Baada ya kuendelea kuripoti kuhusiana na mchezaji wa Simba Kibu Denis na taarifa zake za kutokuonekana kambini, na kumbuka siku ya jana nilikuwekea ripoti kuhusiana na mipango yake ya kusafiri na kwenda huko nchini Norway. Nikueleza kwamba Kibu ametoroka na pasipoti ikimuonesha anakwenda huko nchini Norway. Baadaye ikaja kugundulika kuwa Kibu Denis ameenda Norway kwa mwaliko wa moja kati ya timu ambayo imemwalika nchini humo, ambapo atakapokuwa katika klabu hiyo kwa mwaliko huo atashiriki mambo mbalimbali ikiwemo kushiriki katika majaribio na klabu hiyo, lakini pia iwapo wataridhishwa naye basi wataangalia namna ya kunegotiate kwa maana ya kutengeneza makubaliano ili aweze kuitumikia timu hiyo ambayo ameenda kufanyia majaribio huko nchini Norway. Sasa hivyo ndivyo ilivyo, lakini yuko huko sasa. Nikawa najiuliza kwamba kwa nini Kibu hajaaga Simba na kutoa taarifa kwamba anakwenda kwenye majaribio nchini humo. Lengo lake ni nini? Inawezekana hakuwa na nia ya kucheza Simba msimu huu, au walishindwa kumsikiliza viongozi. Pengine alitoa taarifa kwamba anahitaji kwenda kufanya majaribio huko nchini Norway na Simba hawakuweza kutoa taarifa hiyo, ama inawezekana Simba wametoa taarifa tofauti na kile ambacho kilichopo ili kuweza kuaminisha watu tofauti. Simba kama taasisi, je, inaweza kufanya hivyo? Hayo ni maswali ambayo tunajiuliza. Sasa wakati fukuto hilo likiwa linaendelea, nimeona mwanasheria mkuu wa Yanga wakili Simon Patrick kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka andiko ambalo ameandika namna hii. Nikisoma andiko lake, wakili Simon Patrick ameandika, hizi changamoto za wachezaji wenye mikataba kutoroka timu zao ni matokeo ya ushabiki na wachambuzi wetu. Kwa sasa kuna wimbi la wachezaji kutoroka na wengine kuwa na mikataba na timu zaidi ya moja kwa madai kwamba hawana furaha na wanaenda kutafuta fursa bora zaidi. Ushauri wangu kwa BMT ili kuokoa soka letu ni kuweka kanuni inayolazimisha mchezaji yeyote mwenye mkataba akihama kutoka klabu moja kwenda nyingine lazima kuwe na mkataba wa uhamisho kwa maana ya transfer agreement, au mkataba wa kusitisha kwa pamoja kwa maana ya mutual termination agreement uliothibitishwa na BMT na kulipiwa ushuru wa stamp kwa maana ya stamp duty. Lakini akaandika mchezaji au timu yoyote ikikiuka basi mchezaji huyo asipewe kibali cha kucheza nchini, period. Bila hatua hiyo, migogoro ya wachezaji wenye mikataba haitaisha kamwe na TFF itaendelea kulalamikiwa bure. Akamalizia kwa kusema NB, kwa kuwa tulishakubaliana kama mchezaji hana furaha aruhusiwe kuondoka, rasta asiguswe, acha ale maisha. Akaweka emoji ya kucheka hivyo wakili Simon Patrick kupitia andiko lake ambalo ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na maoni ya baadhi ya wadau mbalimbali pia na wengine wameendelea kuhoji, na baadhi ya mashabiki wameendelea kuweza kutoa maoni yao kwa kusema kuwa wakati inatokea hivyo kwa Feisal Salum, wachambuzi walifurahi na kuweza kumtetea Feisal Salum kwamba tulinde vipaji vya wazawa, lakini sasa imetokea kwa Kibu Denis. Wanasema kwamba hatuoni zile kampeni za kumtetea Kibu Denis, kwamba inawezekana hana furaha na kwa nini asitetewe na yeye kutokujiunga na Simba. Lakini pia ilitokea kwa Prince Dube, baadhi ya wadau nao pia wakaendelea kuhoji hivyo hivyo kwamba mliruhusu itokee kwa Feisal na mkashabikia, na sasa limetokea kwa Prince Dube, na ipo siku sasa litatokea kwa mchezaji mwingine, itakuwa ni tabia. Na niliona baadhi ya wadau ambao mapema kabisa wakati sakata la Feisal likiendelea, wao waliweza kusema kwamba leo hii limetokea kwa Yanga, lakini kesho litatokea kwa Azam, kesho kutwa litatokea kwa Simba, na hicho ndicho ambacho kimetokea na imekuwa ni kawaida sasa kama mchezo fulani wa mambo hayo kutokea. Tabia hujenga tabia nyingine, na hiki ndicho ambacho kinatokea kwa hivi sasa kwa upande wa vilabu vya Tanzania pamoja na wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania. Hizo ni update za kimichezo kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kwa taarifa zaidi, kumbuka kusubscribe UhondoTV ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Top Score Rich Food mgongoni Emmanuel Chazi.